Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutafakari pamoja, ni nini kilimleta Yesu duniani? Yaani Yesu alitoka, aliacha kiti cha enzi kuja duniani kuhakikisha mwanadamu mwenye dhambi na makosa mengi anapata msamaha na anapata kibali kwa Mungu. Iligharimu damu ya Yesu imwagike, mateso mengi ayapate, ili wewe upate msamaha, wewe ukapata msamaha, wewe ukapata msamaha, wewe ukapata msamaha. Ulilipia? Ilikugharimu? Ulitoa chochote? Ukaongozwa tu sala ya toba, ukaambiwa umesamehewa dhambi na wewe sasa hivi ni mwana wa Mungu. Ulilipa chochote? Alikukosesha yeye? Si dhambi ulikuwa unaziishi mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tunapozungumzia habari ya maisha ya mtu na Kristo, msamaha ni namba moja. Naeleweka nachosema? Tunapozungumzia maisha ya mtu na Kristo, msamaha ni namba moja. Baada ya kumkosea Mungu tulihitaji msamaha. Baada ya mtu na mtu kukosana, wanahitaji kusameheana. Baada ya familia kujengeana uhasama kwa kosa, wanahitaji kusameheana. Ili kuondokana na roho ya uchungu, lazima uweze kusamehe. Utakapochukua hatua ya kuwasamehe wengine, roho ya uchungu itakuachia. Kosa ndilo lililoleta vifungo, watu wakafungwa na laana, watu wakafungwa, wakashambuliwa na magonjwa, wakashambuliwa na mapepo, wakafungwa na giza, maisha yao yakashikiliwa, adui shetani akayafanya kuwa ya kwake. Muda ulipofika, Yesu anatoka mbinguni, anaacha kiti cha enzi, anamfuata mwanadamu aliko kule alikopelekwa kwa sababu ya kosa. Shetani alikuwa na uhalali kabisa wa kuyashikilia maisha yako. Alikuwa na uhalali. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unatembea kwenye neno lake, akisema iba, ulikuwa unaiba. Hapa kuna wengine mlikuwa wezi. Huwezi tu kushuhudia hapa kwamba nilikuwa mwizi, lakini wewe ulikuwa mwizi kabisa.
Ay, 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 ay.
Wengine walikuwa wazinzi wa kutupa. Si hatujui, si tunahubiriki tu.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Hivi kwa hali uliyokuwa nayo kabla ya kuokoka, ungependwa na nani wewe? Nani angekupenda? Nani angekuthamini? Wengine walikuwa vibaka kabisa, kibaka kabisa. Nani angekubadilisha wewe kuwa halisi? Yesu akaimwaga damu yake ikusafishe wewe ili uwe halisi. Yaani tukizungumzia fulani ni halisi, anatajwa fulani. Leo mlokole, mtu unayekiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwenye maisha yako, unayeenda kila mahali Kwa ujasiri unasema nimeokoka, nampenda Yesu. Unawezaje kuwa na tabia kama za mtu wa kidunia? Unawezaje kuwa na tabia kama za mtu wa kidunia? Unataka Mungu aje akutafute tena? Bwana Yesu asifiwe. Aulize, amtume tena mwingine tena? Au Yesu aje mara ya pili? Mara ya pili anakuja kuchukua, atakaporudi tena atakuja kufanya nini? Kulichukua kanisa lake. Alafu hatua zingine zinafuata. Sasa unataka aje tena kuteseka tena, tuandae uandaliwe tena msalaba mwingine, aandaliwe mateso mengine kwa ajili yako. Ashateseka, alipata mateso mara moja. Dhambi iliingia mara moja, dhambi iliondolewa mara moja kwenye maisha.